Mkate. Sasa mzee wangu hapa ni wa pale Msimbazi pale. Huyu ndo aliyenikaribisha pale Msimbazi.
Bana, kwanza nataka kumisalimia, asalamu alaikum.
Kwa hiyo itakuwa ni mchoyo wa fadhila. Wa alaikum salam.
Yesu asifiwe.
Amin.
Mkisikia MZEE Ayubu wa Simba ni mimi. Sijui mnanielewa? Mimi ndio MZEE Ayubu wa Simba. Na maskani ni klabuni hapo.
Yes.
Sijui mnanielewa? Maskani ni klabuni. Kwa hiyo mimi nawaomba Watanzania wote ambao ni Simba, Tanzania wote wasiwe na wasiwasi. Jumamosi sisi tunakula kunde tu. Sijui mnanielewa, tunakula kunde tu. Wanataka, hawataki, sijui we dadi, sijui utopolo, waungane huko. Lakini sisi tunakula kunde. Mimi nazungumza kama MZEE Ayubu wa Simba. Maskani ni Ngamiani Tanga, na nilikwenda Tanga nikachukua ubao, nimeuleta sikuleta.
Umeuleta, umeuleta.
Nimeuleta sikuleta. Tulikuwa tutolewe sisi na Yanga.
Umeuleta, umeuleta.
Washachafua uwanja. Lakini mimi nilipofika nikamwambia bora tunaondoka na ubao. Umekuja ukuja?
Umekuja, umekuja.
Ngao imekuja na miuliza imekuja ikuja, ananiangalia wewe, ananijua mimi. Huyo ananijua. Sasa kazi tumemaliza. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, wacheni waungane, sijui wanaenda wapi, sisi tutafunga na tutaingia makundi. So ametangulia utopolo. Tuna watusi tunawapiga hapa hapa. Hatuna wasiwasi. Tutawafunga na nyinyi wote mtashangaa. Na utopolo wapo hapa na waona, waambie waniangalie tu, mimi ndio MZEE Ayubu. Wapo sinaona huko nyuma, mimi naona hata huko nyuma. Mupo si mmeniona. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi jamani, nashukuru sana kumikuta hapa. Ukisikia MZEE Ayubu wa Simba ni mimi na maskani ni Ngamiani Tanga. Ngamiani Tanga. Lakini kwa sasa hivi niko Simba Sports Club, makao makuu yangu ni hayo. Huyu kamanda ananielewa.
Shukrani sana.
Kamanda nielewa. Kwanza nashukuru kumikuteni hapa. Mimi namaliza mchezo Jumamosi.
Asante sana.
Kwa hiyo namshukuru kumiona hapa. Sawa?
Ndio.
Nashukuru kumiona hapa. Waache waungane mpaka Wydad, mamake Wydad, sisi tumemaliza.
Basi shukrani sana mzee.
Kwa hiyo namshukuru. Asante.
Okay.